Bosi.
Usiondoke tafadhali, tuna mengi ya kuzungumza.
So tuko hapa kumzungumzia Bob?
Kama ninyi mmezoea kufanya drama, I don't do drama.
Oh, please do not patronize me.
Oh.
Fimbo yenu nimeisikia na imenizindua kutoka kwenye usingizi. Naomba mnisamehe, nimekosa.
Ni kitu gani ambacho tumepanga ili Sada aweze kufanya? Cha msingi mimi naona kama vile tunamzungusha tu mtoto wa kike hapa.
Ukiendelea hivi Fabrizio, nitamaliza.
Kama ni maziwa tayari yameshamwagika. So please let's go.
Yes, mtazamaji wa TDL 24 Media, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia chaneli hii, na moja kwa moja basi karibu katika Huba kwa siku nyingine tena ya leo. Mimi ni rafiki yako Thomas David Lugole, lakini niko na rafiki wa faida hapa. Tunakwenda kuitazama tamthilia hii ya Huba. Visa vingi sana vimeendelea kutokea ambao pia tumeshuhudia mpaka sasa nadaiwa kwamba Happy ameshafariki, ameshakufa, lakini haiko hivyo. Lakini upande wa pili pia inaonekana vitu vingi vinaendelea sana kwa upande wa JB. Bado haijafahamika kwamba JB vipi, hatima yake itakuwaje, atafilisiwa ama itakuwaje? Hapa niko na rafiki wa faida. Bwana, tutajaribu kuweza kuitazama Huba kwa siku nyingine ya leo baada ya Happy kudondoka. JB tunaona hakushtuka, hakushtushwa na jambo lolote. Yaani inaonekana kama kana kwamba sherehe inaendelea tu kama kawaida. Lakini pia katika upande wa pili tunashuhudia kwamba baada ya Happy kudondoka tulitarajia kuweza kumuona Happy akipelekwa hospitali, labda hatua kadhaa za kiafya zingeweza kuchukuliwa dhidi yake, lakini haiko hivyo.
Iko hivyo. Na mimi nilikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa Happy kwenye siku yao ya kufunga ndoa. Nilitarajia labda baada ya Nelly kuingia ndani kule kupiga dad, maanake ile yoyo, unajua watu kukiwa na sherehe shamra shamra nyumbani, mkisikia kitu cha taharuki, of course haiwezi kwenda baba tu peke yake.
Kidogo
Lazima ataenda mjomba, sijui nani nani hivyo. Na alivyotoka nje alivyosema Happy amekufa. Unajua mtu kufa yani sio kitu fulani hivi ambacho kiko simple.
Kiko easy easy.
Na watu pale wasingekubali kuondoka.
Kwamba Tayari pana msiba.
Kitu gani ambacho kinamuua? Tayari kuna msiba.
Wangetamani kuweza kufahamu imekuwaje.
Kitu gani ambacho kimemuua Happy? Kwa upande wa director nimeshindwa kuelewa. Script writer, producer, umeona bwana, sijaelewa kuna kitu gani ambacho amedhamiria kutuonyesha. Umeona bwana, sababu Happy ameshambuliwa na mizimu ya JB. Iko hivyo. Na kama ameshambuliwa na mizimu ya JB inamaanisha kuwa hawezi kuamka. Maanake episode ya leo ukiitizama yuko kwenye kile chumba cha siri cha JB mle ndani. Na JB yuko mle ndani. JB kamwaga chozi. Ushamuona Simba analia? JB sio mtu fulani hivi mwepesi.
Lakini kamwaga chozi.
Kamwaga chozi. Anambia bwana nimewakosea, naombeni mnisamehe. Lakini kama unakumbuka ile siku ambayo wageni waliingia nyumbani kwake mara ya kwanza, JB alienda akafokea, akamwambia bwana tayari mimi nishaamua. Umeona bwana? Bosi afokei wangu. Bosi afokei. Umeona mimi nishaamua bwana jambo langu. Kama vipi nichukueni. Kwa akasema basi sisi hatukuhitaji wewe.
Okay.
Tunachukua yule ambaye unampe.
Wakapita kwa Happy.
Wakapita na Happy. So issue ambayo iko hapa ya kumuuliza
director au
director ama mtu ambaye anatizama hapa. Hivi ambavyo tunafikiria ni sawa na yeye ambavyo anafikiria. Kwamba tunajua kabisa mtu akifariki kwenye familia ama kwa majirani tuna zile heka heka. Kwa nini aliamua kuwatoa wote mle ndani?
Na kuwafukuza kabisa kwa bastola.
Na kuwafukuza wote mle ndani.
Sihitaji mtu.
Sihitaji mtu. Umeona? Lakini siku ya pili pia yule mlinzi wake yule alikuja mzee. Sasa nafunguka, jamaa anafungua geti nini, miguu inaonekana bosi bosi hivyo. Kwa hiyo chumba iko hivyo. Je, JB atafilisika? Sababu tunaona ni fighter, ni mfanyabiashara, lakini bali naye kuwa mfanyabiashara ni mtu ambaye ana biashara zake nyingi za chini chini. Umeona bwana?
Kwa hiyo hiyo ndio kubwa zaidi ya Michael.
Okay. Kwamba JB vipi atafilisika?
Yeah.
Lakini pia vipi kwa upande wa Happy naye sijajua kama atarejea sasa katika hali ya kawaida, maana tunaona akishatolewa kwenye ulimwengu mwingine, sasa hivi anaishi kwenye ulimwengu mwingine.
Hicho ndio ambacho kipo. Yupo kwenye ulimwengu mwingine.
Ah.
Exactly. Unakumbuka kuna yule mdada yule ambaye alitokea kwenye corridor pale.
Mm.
You never know. Labda naye alikuwa na mahusiano na JB kama Happy akawa vile.
Okay.
Sababu ni mrembo tu kama Happy vile vile.
Mm. Mm.
Umeona bwana? Labda Happy ndio ishakuwa hivyo.
Sawa.
Na kingine ambacho nataka nifananishe, yule mdada ambaye tulimwona alikuwa amevaa nguo yake nyekundu.
Mm. Ndio.
Ni yani yuko umri kama Happy tu, na inaelekea labda alikasirishwa na kile kitu ambacho kinaendelea pale kwamba inakuwaje mimi niko humu ndani alafu huyu jamaa anaoa mtu mwingine.
Mm. Mm.
Na yule ambaye ametokea pale, walimwengu wanasema ni mama yake Nelly.
Okay. Na kwa upande wa pili pia inaonekana Doris wakifurahi. Sijajua kile kicheko kina maana gani bwana.
Kile kicheko kina mambo mawili, aidha kicheko cha furaha ama kicheko cha kushindwa.
Mm. Okay.
Umeona? Kuna kufanikiwa na kushindwa.
Na kushindwa.
Manake Bicha usiku kwenye harusi kule alivyomuona Nandy kama alipata shock.
Mm.
Umeona? Haidhuru baada ya kupata shock issue zake zimeharibika.
Okay.
Umeona? Na Doris huku kwenye wakati harusi inaendelea, akaja akasema afe. Je, afe mumewe Roy ama afe Nandy ama afe mtoto wa Nandy? Iko hivyo. Lakini kwa upande mwingine pia tunamuona Kibibi pamoja na Fabrizio wakiwa wapo katika mazungumzo. Fabrizio anamuuliza Kibibi, bwana Sada kazi yake ni nini hapa? Tumemteka lakini hana kazi yote ambayo anafanya hapa.
Mm.
Umeona? Kibibi anamwambia bwana, yaani kama uelewe ambacho anamfanya hapa nitammaliza, nitamtoa kabisa.
Tamaliza.
Na akisema nitammaliza yule anamaanisha.
Mm.
Yeah. Lakini kingine pia somo kwa dada zetu ambao wako mjini.
Okay.
Wanapenda watu ambao wana magari mazuri, wana majumba mazuri.
Mm. Mm.
Watake challenge kile ambacho kimetokea kwa Happy. Simuona mtu ana gari zuri, ana nini nini.
Mm. Never know.
Hujui? Yeah.
Sawa. Iko hivyo bwana mtazamaji, tukushukuru sana kwa ambao umeendelea kushiriki pamoja na sisi katika kuweza kuifuatilia tamthilia hii. Nikusihi tu ya kwamba usiache kulike, lakini pia kusubscribe katika channel hii. Mengi zaidi yataendelea kukufikia pale ulipo. Asante.